Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni Mbanga na tuko hapa kwa ajili ya kuletea stori zetu za kiburudani kama ilivyokuwa siku zote. Na stori ya leo kwenye upande wa burudani, ya kwanza ni kuhusiana na Zuchu. Afu ya pili nitakuwa na DVOICE na Jay Melody na Frida Amani, au sio? Nikianza na Zuchu, kwanza nimpongeze sana Zuchu na uongozi wake na WCB, hasa uongozi wake yeye personal, kwa sababu wamepata fursa nzuri sana ya kwenda kuperform fainali za michuano ya Chani na Zuchu ndio atakuwa headliner. Na wasanii wengi wapo kina Dikenzo, wasanii kutoka Kenya wapo kibao, lakini Zuchu ndiyo headliner wa tukio ambalo litafanyika Nairobi wikendi hii katika uwanja wa Kasarani ambako katika jiji la Nairobi. Kwanza nimpongeze sana Zuchu kwa sababu hii nafasi ni adimu, adhimu, sio adimu, adhimu sana kupata kwake ikiwa kama msanii wa kike, kwa sababu kwenye ufunguzi wa Chani aliperform Ray Vanny ambaye anatoka kwenye game ya Bongo Flava. Awamu hii anaenda kuperform Zuchu ambao kama ni headliner wa show hiyo. Kwanza Bongo Flava imewin katika michuano ya Chani. Bongo Flava imeshinda. Tanzania ilikuwa Bongo Flava, Kenya iko Bongo Flava ambaye ni Zuchu, kwa sababu yeye ndio headliner mbele ya wasanii wengi sana. Na kama unavyojua fainali ni Madagascar na Morocco, lakini kuna wasanii wengi Afrika, kuna wasanii wengi Nigeria, kuna wasanii wengi Kenya, Uganda ambao wangeweza kuperform. Why wamekuja kumchukua Zuchu? Ni kwa sababu ya ukubwa wake. By the way, Zuchu ndio msanii bora wa kike. Ana wimbo ambao ni hit, Amanda. Nimeona mtandaoni Wakenya wengi wanalalamika. Wakenya wengi wanajaribu kulalamika mitandaoni, kwa nini Zuchu akaperform kwao? Eti Zuchu alishawahi kusema hataki kuperform Kenya, kwa nini akaperform kwao? Kwanza niulize, Zuchu aliongea lini hataki kuperform Kenya? Sio wapendi wa Kenya lini? Mimi sikumbuki kama kuna sehemu Zuchu aliwahi kuzungumza kwamba hawapendi wa Kenya. Wakati Zuchu show nyingi anafanya Kenya, hata mwisho wa mwaka show yake ilikuwa Mombasa kama sikosei, ilikuwa ya mwisho wa mwaka, ilikuwa Mombasa kama sikosei. So unapokuja kusema Zuchu alisema hawapendi wa Kenya, wapi? Wakenya wamekuwa na kampeni ya kulalamika sana wakiwa blame CAF au Chani, kwa nini wampeleke Zuchu kwenda kuperform kwenye taifa lao? Umeshanielewa? Kwanza kitu moja nataka kuzungumza kuhusu Wakenya. Timu zinazocheza kwanza sio za Kenya. Hiyo ni fainali ambayo inafanyika tu kwenye ardhi ya Kenya. And I'm sure for that. Asilimia kubwa ya mashabiki watakaoingia uwanjani sio wa Kenya. Nina uhakika huo. Anyway, inaweza wakaingia wa Kenya, lakini wataingia kwa mgongo wa Morocco na Madagascar. Kama wataenda, wataenda kwa sababu wanapenda mpira. Wataenda kwenda kuangalia burudani ambayo haimuhusishi Mkenya yoyote pale. Hilo lazima tuwaambie ukweli, kwa sababu imekuwa wana kampeni fulani za kueneza chuki sana. Hilo ni kitu kibaya sana, na wakati Zuchu ni msanii ambaye ni wa Afrika Mashariki. Zuchu hafanyi muziki kwa sababu ya Tanzania. Zuchu anafanya muziki kwa yoyote atakayopenda ujumbe wake, na ndio maana wimbo wake unasikilizwa Kenya. Na hata ukija kwa wasanii wa kike, Zuchu ni msanii wa kike anayeongoza kusikilizwa Kenya. Kwa sometimes watu wa mitandaoni wanaongea sana vitu vya mitandao, lakini ukienda deeply ndani street, mtaani, Zuchu anasikilizwa sana Kenya. Haendi kuperform tu kwa Wakenya, anaenda kuperform kwa Afrika, kwa sababu hiyo michuano fainali ni Madagascar ambayo haitoki Kenya, fainali ni Madagascar na Morocco ambayo Morocco pia hawatoki Kenya. So maana yake ni kwamba watu wa Morocco watakuja wengi kuisapoti timu yao, watu wa Madagascar watakuja wengi kuisapoti timu yao. Zuchu ataenda kuperform kwa watu watakaoenda kuangalia fainali ya Morocco na Madagascar.
hasa kwa mashabiki wa Afrika ambao wanapenda Chani. Halafu hiyo michuano iko live, maana yake pia watu ambao watakuwa wanatazama hiyo game wataangalia show hii. Show ya Zuchu haijaitwa na promota kutoka Kenya. Mngesema mlalamikie promota wa kwenu, kwa nini kamwita Zuchu? Nani anataka? Hajaitwa na promota wa Kenya, kaitwa na Chani wenyewe wametumia. Kwa taarifa ambazo ninazo, Zuchu hajatafutwa kupitia WCB. Watu wanaweza wakasema labda Zuchu kwa sababu ya Diamond. Zuchu katafutwa direct kupitia email yake, aende akaperform. Nao wameangalia baadhi ya vitu. Kwanza kwa kufanya gender balance, wasanii watakopo wengi wa kiume kwenye fainali, lakini pia uzinduzi ulikuwa msanii wa kiume Ray Vanny. Kwa hiyo wakaona headline awe wa kike. Wameangalia vitu vingi sana. Ndio msanii kwanza anasikilizwa katika ardhi ya Kenya wa kike, anayeongoza kusikilizwa kwenye hiyo ardhi ya Kenya, msanii wa kike. Licha ya kuwa ndio msanii bora wa kike sasa hivi Afrika Mashariki, ndio msanii pekee wa kike anayeongoza mitandaoni kusikilizwa Kenya. Chani wanafanya jambo kuridhisha umma wa wafuatiliaji wa mpira Afrika na duniani. So unapokuja unalalamika kwa nini Zuchu akaperform Kenya, hiyo haijaandaliwa kwa sababu ya Wakenya. Hata sisi wa Tanzania tutaitazama, watu wa Morocco wataitazama show ya Zuchu, watu wa Madagascar the same, huko Senegal, Ivory Coast, South Africa, wapi watafuatilia. Hiyo haifuatilii na Wakenya. Fainali za FIFA zilifanyika Marekani, Chelsea na PSG waliperform wasanii wengine. Nataja msanii wetu wa Kiafrika ambao ni Tems. Tems alienda kuperform pale. Chelsea wanatoka London, Uingereza. Je, Tems anatoka London, Uingereza? PSG wanatoka Paris, Faransa. Je, Tems anatoka Paris, Ufaransa? Eh? Mbona Wamarekani hawajasema hatutaki msanii ambaye hatoki Marekani aje aperform hapa? Sisi wa Afrika tulivyo na mentality za kibaguzi. Yaani mimi nasemaga kabisa, hiki mimi nakizungumza. Sisi waga tunawalaumu wazungu sana wabaguzi. Lakini niamini mimi, hakuna watu wabaguzi kama watu weusi. Sisi wa Afrika wabaguzi mno. Simba Day au Yanga Day aje perform msanii kutoka nje. Aje tu msanii kutoka nje. Labda Ruga njoo perform Simba Day, alafu msanii wa Tanzania si hata huyo. Simba Day na Yanga Day aje msanii wa Nigeria kuperform, halafu Tanzania asiitwe msanii yoyote. Utaona kila aina ya rangi ya kibaguzi. Mimi sishangai kuona Wakenya wanadhihaki Zuchu. Kenya kuna wasanii wengi, why mnaleta Zuchu? Hiyo ndio baguzi kutoka Afrika. Huo ndio kitu kinaitwa ubaguzi. Yaani sisi watu wabaguzi sana sana. Huyu ni sio tu Mwafrika, East Africa, Mtanzania ambao sisi na Kenya ni ndugu familia, kwa sababu kwanza tunazungumza lugha moja. Pili, wasanii wetu ndio wanaongoza kusikilizwa Kenya. Ina maana mziki wetu unapendwa zaidi Kenya. Leo hii huyo msanii anaenda kuperform Kenya, Wakenya wanaandamana mitandaoni. Of course mimi nilivyoona story ya Zuchu, ana deserve kwenda kuperform kwa sababu kama umetaka kufanya gender balance, maana yake ni kwamba wameangalia msanii mkubwa currently Afrika Mashariki wa kike ambaye ni Zuchu. Huo ndio ukweli, kinamba, fan base, katika kila kitu Zuchu ni mkubwa kubwa sana. Licha ingawa mimi Zuchu angeenda, mimi ningeshauri sana angeenda Mbosso. Zuchu awepo na Mbosso awepo. Kwa sababu gani nasema hivi? Wakati michuano inaendelea ya CHAN, sio Tanzania, sio Kenya, wimbo namba 1 ulikuwa Power. Ndio maana nikasema Zuchu it's okay, lakini wangeongeza package nyingine ambaye ni Mbosso, kwa sababu ukiangalia Zuchu, mimi sijakataa Zuchu asiende. Zuchu ana deserve kabisa, ana deserve 100% kwa sababu pia Zuchu ni most completed artist, most completed artist, full package. Ana uwezo wa kutoa wimbo style yoyote katika standard hiyo hiyo, singeli standard ya juu, ama piano standard ya juu, bongo flavor standard ya juu. Zuchu ana uwezo wa kuproduce mziki katika standard, high standard ya quality katika aina yoyote ile ya sound. Niamini mimi, Zuchu ni msanii ambaye kakamilika, even hata stejini anaimba, anacheza, yani full package completed kabisa. Zuhura ndio katoa wimbo ambao una saundi ya tofauti, saundi ya kimataifa, Amanda, wimbo ambao unafanyiwa challenge na wazungu, kila aina ya mtu anafanya challenge ya Amanda. South Africa nimeona, Nigeria nimeona, Ulaya nimeona, Marekani nimeona. Siwezi kushangaa na hatuwezi kuwapangia CAF na hatuwezi kusema wamekosea kwa Zuchu, ila mimi nilikuwa na wazo hilo. Unajua kwa sababu gani? Wakati michuano inaendelea, wimbo ambao ulikuwa na trend ni Power, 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 naishiwa power. Hata timu ikifungwa inachezwa Power. Wakenya wamewadhihaki wa Tanzania kupitia wimbo wa Power. Watanzania wameishiwa power baada ya kutolewa na Morocco. Watanzania wakawadhihaki wa Kenya kupitia wimbo wa Power wa Mbosso. Kenya, nyimbo ambayo ilikuwa inachezwa ni Power wakati wa half time, before ya game, baada ya game, na tumeona clip nyingi zina trendi ya nyimbo ya Power. Though hii show haiwahusu wa Kenya, ila Mbosso ingekuwa ni package nyingine ya kuongezea pale baada ya Zuchu awepo na Mbosso, kwa sababu ni msanii ambaye anafanya. Zuchu kuwa headliner kwenye hilo tukio, maana yake ndio msanii kwenye hilo tukio mwenye ushawishi mkubwa, ndio msanii mwenye brandi kubwa, ndio tafasiri yake kuwa headliner. Maana yake ni msanii ambaye brandi yake ni kubwa, msanii mkubwa. Yaani ndio maana ya kuwa headliner. Top, nyimbo zake kubwa, brandi yake kubwa kibiashara, ana ushawishi mkubwa. Fainali itaangaliwa na dunia nzima. Unapoenda kupanda kwenye jukwaa ambalo unapata free coverage ya DStv, coverage ya TV kubwa, free coverage, unapostiwa free. Then hiyo ni hatua kubwa sana kimuziki na kwa msanii. Watu watashazam, huyu ni msanii gani? Watu watagoogle, huyu ni msanii gani? Watu wataingia YouTube, huyu ni msanii gani? Utapata mashabiki wengi. Ndio faida ya kuperform majukwaa haya, unapata faida ya fan base. Baada ya show, nina uhakika utapata mashabiki Morocco wengi, utapata mashabiki Madagascar wengi, na mataifa mengine ya Afrika, hata Ulaya. Wimbo wa Amanda umeenda viral zaidi worldwide. Niamini mimi, siwezi kwa sababu nilitaja Mbosso kafanya vizuri, of course sitaki kukompea kule. Power ni hit song kubwa kwenye mataifa yanayozungumza Kiswahili, kwa sababu Power ili uinani lazima ujue anaimba nini, ila kuna sound ambayo kwanza beat inauza, pili lyrics zinauza. Power melody na beat zinauza, alafu tatu melody. So Power kinachouza ni beats, melody, lyrics. Watu ambao hawazungumzi Kiswahili hawawezi kuelewa, tofauti na Amanda. So ndio maana mimi nilisema watu wengi walikuwa wanalalamikia huu wimbo, lakini Zuchu alitazama kibiashara, alitazama kwenye engo ya kibiashara. Dunia inataka nini sasa hivi? Dunia inataka muziki wa namna gani kwa sasa? Watu wanasema kelele kelele. My brother, nilizungumza since day one, hujui kitu ambacho huyu target yake. Sasa vuta picha, akaiperform Amanda vizuri, ajiandae vizuri, performance iwe kali, iwavutie watu. Maana yake ni kwamba Amanda imeondoka direct. Niamini mimi, Zuchu leo akirequest remix ya Amanda atapata remix kubwa sana nyingi duniani. Hongera sana kwake Zuhura kwa hii opportunity kubwa ya kwenda kujitangaza zaidi. Mimi naamini baada ya hapo atakuwa akajifunza kitu kikubwa sana, atakuwa humble na kuweza kuutangaza wimbo huu zaidi, kwa sababu mimi na uhakika kabisa huu wimbo Zuchu bado hajaufanyia promo, though alikuwa na show Mwanza kaicancel kwa sababu ya AFCON, bado hajatikisa vizuri, hajaufanyia promo ile yenyewe. Huu wimbo bado unaita na unahitaji promo kubwa. Nimeona DVOICE ametoa ngoma ya matunzo.
Watu mjini siku hizo wanataka fedha.
Hongera my brother DVOICE.
Mimi nishazungumza na hiki nikirudie tena na hiki nikirudie tena kukizungumza hiki. WCB wanatakiwa wampe muda DVOICE afanye singeli, atupe na pia singeli. Wamwachie mshikaji yule afanye singeli. Mpeni nafasi tu, mpeni uhuru jamaa achie EP hata album ya singeli. Yule jamaa ni master kwenye singeli. Ukiangalia ngoma yake ya X harudiwi na Abdukiba, utaelewa hichi ninachozungumza. Ukiangalia ngoma yake na mzee wa Box utanielewa hiki ninachozungumza. Brother, there is no way yule ni msanii complete wa singeli. Kwanza akiimba singeli anakuwa free mno, anakuwa huru sana DVOICE. Ukimuuliza mtu biashara ya DVOICE WCB atakwambia hii biashara imefeli WCB. Bigi na watu wake wametumia muda mkubwa sana kumfanyia transformation DVOICE, kumtoa kwenye singeli kumleta huku aweze kuimba na Bongo Flava, which is ina faida yake. Hatuwezi kusema walikosea. Ndio maana kitu wanachoona watu DVOICE kama sio biashara iliyofanikiwa sana, kwa sababu kitendo cha kumtoa mtu kwenye singeli umlete kwenye uimbaji huku kwenye Bongo Flava inahitaji muda azoee, na hata ukimwangalia DVOICE, he is not ready. Niamini mimi, DVOICE namuona ana enjoy zaidi ya kiimba singeli. Hili ni zao la singeli complete. Angalia ngoma zake za nyuma zote na kina Meja Kunta kina nani. Huyu ni singeli. Huenda tungemwacha kwenye singeli leo hii ndio ingekuwa biashara hatari zaidi ambayo watu wangesema hii ni win, hii ni biashara iliyofanikiwa WCB. Hebu tumwache yule jamaa, fanya singeli baba, fanya. Hebu atupe EP ya singeli. Juzi hapa DVOICE karaise mitandaoni kwamba anaomba TMA waandae vipengele konki au tuzo za singeli. Kwa nini anawaza singeli? Maana yake ni msanii wa singeli. Inawezekana tukimpa uhuru wa mwaka mmoja akaifanya singeli ipasavyo, tutarudi kuzungumza hii ni biashara iliyofanikiwa, biashara ya singeli iliyofanikiwa WCB. Ni ngumu sana kucheat kwenye singeli, yaani kwamba mimi sijui chochote kuhusu singeli nikaimba singeli ni mara chache. Sijui kama kuna msanii ambaye hafanyi singeli wimbo wako kawa hiti kubwa ya singeli, sijui nani. Ngumu, kwa sababu kule kunahitaji uhalisia, inahitaji uyaishi maisha ya singeli. Wewe angalia wasanii wote ambao wanang'ang'aniaga naimba singeli, lakini sio msanii wa singeli. Labda amtafute msanii wa singeli aimbe naye. Cha mwisho kuzungumzia, nataka nizungumzie Frida Amani na Jay Melody. Me and You ya Frida Amani na Jay Melody kwangu mimi currently ndio wimbo bora wa mapenzi. Tunapenda kuzungumzia sana vitu ambavyo watu wanavihype. Yes, mtu kitu kikihypiwa sana huwa tunaamini ni kizuri. Kuna vitu ambavyo huwa havihaipiwi sana ila ni vikali mno. Mfano ngoma hii ya Me and You ya Frida Amani na Jay Melody, one of the best, ni ngoma kali sana ya kimapenzi ambayo haijapewa time sana kwenye media. Mashabiki hawajaipa time sana kwa sababu hawajai hype. Wameacha quality izungumze, wameacha muziki uzungumze. Just cooperate. Jay Melody ndio king of love song Tanzania. Yaani nathubutu kusema Jay Melody ndio mfalme wa nyimbo za mapenzi. Kataa, kubali. Ameshachagua njia yake. Listen, hii keki ni kubwa sana. Yaani kitu ambacho mimi nawaambiaga wasanii, hii keki ni kubwa sana. Hakuna mtu atakuja kukulaumu. Kwanza umempata Frida ambaye harap hardcore, hachani, hapigi freestyle, anazungumzia mapenzi. Halafu unakuja kumpata mfalme wa nyimbo za mapenzi Tanzania currently, king of love songs, Jay Mfalme wa nyimbo za mapenzi Tanzania, Jay Melody. Inawezekana East Africa kabisa. Katulia. So kiukweli mimi namtazamaga Jay Melody. Kuna muda watu walitaka kumtoa kwenye reli. Unajua Jay Melody ana quality kubwa sana. Watu wengi naonaga wanazungumza Jay kapotea, my brother. Jay hajapotea. Hicho mimi napinga maisha. Kitu ambacho watu wanaamini Jay kapotea kwa sababu Jay Melody amejitoa kwenye wasanii. Listen, ukifanya kazi na Diamond ili uweze kumaintain lazima uishi kwenye standard ambayo yeye kakupeleka. Kama ni ya kuzungumziwa mitandaoni, ili uweze kumaintain lazima na wewe utengeneze vibwengo uendelee kuzungumziwa mitandaoni. Kama ni investment, uwekezaji kwenye muziki, lazima uwekeze kwenye standard ambayo yeye aliwekeza. Usipowekeza kama yeye alivyowekeza, watu watasema umeshuka. Usipozungumziwa kama ulivyokuwa unazungumziwa ukifanya naye kazi, watu wataamini umeshuka. Jay Melody alifanya kazi na Diamond, Ally Kiba, Ray Vanny, Sui Mario, wasanii wote wakubwa kafanya nao kazi. So watu wakamhype, wakamzungumzia, kazungumziwa kwa Diamond, kazungumziwa kwa Ally Kiba, kazungumziwa kwa nani, kwa Mario, kazungumziwa kwa nani. Ikawa watu wanamzungumzia tu. Baadaye watu wakaanza kumtoa kwenye reli. Alishtuka mapema sana, na hicho lazima nimpongeze. Mara Jay Melody anavimba, mara sijui nani alimwita kwenye kolabo akamfuta, mara nini, my brother akaona hii sio vitu vyangu, mara Mwijaku kaenda mtandaoni kamuongelea mbaya, mara ukijijaribu kujiingiza kwenye hiyo life umepotea. Kitu ambacho nilifurahi, Jay alijitoa taratibu taratibu akajitoa. Baada ya kujitoa akawa haipiwi sana, yani hazungumzii sana kwa sababu ameacha kujiengage na wale wasanii ambao wana hype kubwa. Alipoacha kujiengage kule, si akawa hazungumziwi mitandaoni. Watu wakasema Jay Melody kashuka. My brother, quality standard ya Jay Melody iko pale pale. Inawezekana kuna sehemu anakosea kama binadamu, mimi sikatai. Ila ukija kwenye production, quality ya Jay iko pale pale, my brother. Mimi kinachonifurahisha ni lifestyle yake. Very private. Private. Yaani huwezi kujua Jay Melody anaishi kwenye nyumba gani. Huwezi kujua Jay Melody kanunua gari gani. Yeye maisha yake. Utamuona tu kwenye wimbo na msanii, utamuona kwenye jambo fulani. Wow! Hiyo standard ndio kitu ambacho maisha ambayo yamemfanya Ally Kiba maintain. Ndio maana nimekwambia kama mnataka maisha ya kuhype hype mitandaoni, hakikisha utakuwa na uwezo wa kuwekeza. Kama unazitaka showbiz, make sure una uwezo wa kuwekeza mzee. Kama hutaki mambo ya showbiz, live your best life. Chagua njia yako ya kuishi maisha yako ukiwa kama msanii. Usitaki vitu vya kutrendi sana. Ukipenda vitu vya kutrendi sana, usipo trendi watu watakutoa kwenye focus, kwa sababu wataanza kukuataki. Utaamini watu hawakupendi, ni kwa sababu maisha uliyoyachagua. So Jay Melody hajapotea, bali kuwa karibu na Diamond na Ally Kiba na nani, watu walimhype sana, watu wakaamini ni vile anapenda yale maisha, akajitoa taratibu, akabakisha muziki tu. Yaani wewe nifuatilie mimi kupitia muziki wangu. Big shout out sana my brother Jay Melody, kiukweli I'm proud. Mwanangu, I'm proud kiukweli. King of love, love song labda niseme hivi. Mfalme wa nyimbo za mapenzi, mimi nampa hilo jina from now. Jay Melody ni mfalme wa nyimbo za mapenzi. Imepita hiyo. So big shout out sana my brother. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Banga, tukutane next time. Ciao.